Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo siku ya Ijumaa, ningependa nikupe faida au tiba inayotokana na mti wa castor. Mafuta yake yanajulikana kama castor oil ambayo yanatokana na mbegu zake. Mafuta ya nyonyo yamekuwa yakitumika kukuzia nywele na vitu vingine vya namna hiyo, au tunaweza tukaita mbarika kwa lugha nyingine, mti wa mbarika. Mti wa mbarika ina faida nyingi sana katika mwili wako ndugu mtazamaji. Kwanza kabisa, mizizi inayotokana na mti wa mnyonyo au mbarika ukizipata sehemu, sasa hivi ni yameenea sana, unang'oa vizuri, alafu baada ya kung'oa unaosha vizuri kabisa, alafu baada ya kuosha ukipata kama gramu 50 sio mbaya, weka kwenye sufuria, alafu weka maji, chemsha kwa dakika 15, ipua, chuja, pata glasi moja asubuhi ya vuguvugu, mchana na jioni, au unaweza ukatumia kutwa mara mbili. Ndani ya wiki moja utatibu kisonono, kaswende, UTI sugu, urinary tract infection. Endapo utatumia vizuri, kama imekomaa ndani ya wiki hizi wiki mbili, hiyo ni tiba ya bure. Yameota mengi, mvua sasa hivi inanyesha, yapo kila sehemu. Tafuta, tengeneza, utumie, itakusaidia sana. Nimeona nikupe hiyo dozi, na kama unataka iwe na nguvu sana, chukua hiyo mizizi, changanya na pilipili mtama utapata matokeo mazuri sana. Kunywa siku 7 hadi 14 tu utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo niambie, unirejeshe majibu. Na kikonyo chake ukipata, unaona, unaweza ukayaloweka kwenye maji kama dakika 5, alafu chukua yale maji umpe mtu ambaye ana tatizo la kwikwi. Unaona, mtu mwenye tatizo la kwikwi unakunywa kila baada ya dakika 3, kila baada ya dakika 3 hadi 4 unampa mpaka kwikwi itakapokata kabisa. Kikonyo chake, mti huo nafikiri unauona hapo, kila siku tunakuta njiani imeota karibu na nyumba yako. Na ukichukua zile punje zake, unaona, au zile mbegu ambazo zinatuletea mafuta. Hapa kuna aina mbili za mti huu, lakini unaweza ukatumia yote, ule mti mdogo na mti mkubwa, whatever. Ukichukua zile mbegu ukimeza kila siku ndani ya siku 5, unameza kimoja kimoja, itasaidia ugonjwa wa kuungua. Unakuta mwili unababuka, itakusaidia sana, ingawa kidogo unaweza ukaharisha kidogo. Lakini kingine ni pamoja na hizo hizo mbegu unaweza ukajitibia uzito mkubwa. Wengine wakinywa mpaka wanatapika, wanaharisha. Kwa hiyo unachukua zile mbegu unazitwanga twanga. Baada ya kuzitwanga twanga, alafu unaweka maji kidogo, unachemsha jikoni. Chemsha mpaka maji yakauke, mafuta yatabaki yametanda namna hiyo. Ukishatwanga, ina maana yale mafuta unakuja unachuja, unatumia nusu kijiko kidogo, unaona, cha sukari. Tumia kutwa mara mbili. Unaweza ukachukua mafuta hayo nusu kijiko kidogo cha sukari ukaweka kwenye nusu lita ya maji, unachanganya alafu unakunywa. I say, hautaharisha kivile wala hutatapika sana, lakini itakusaidia kupunguza uzito. Hiyo ni tiba nimekuelekeza, tumia, utapata matokeo mazuri sana. Kama hujaelewa, basi jaribu kunipigia simu. Na miguu inayouma kabisa, chukua majani yake yatwange yawe kama tope fulani hivi, alafu yapashe moto. Ukishapasha moto, chukua akiwa baada ya moto moto, bandika pale. Kama ni hapa ndio panauma au pana uvimbe ambao ueleweki, bandika, funga na kitambaa vizuri kabisa. Na ili iwe noma, unaweza ukachukua na unga wa mkaa ukasaga pamoja, alafu unabandika pale ambapo panauma au penye uvimbe ambao ueleweki, unafunga na kitambaa, acha kae kama dakika 5, 10 hadi nusu saa. Wakati huo umekaa, baadaye unafungua, unaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo unaweza ukafunga hivyo kila siku ndani ya siku 14 utapata matokeo mazuri sana. Au wale ambao wana tatizo la shingo, unakuta umeamka shingo haieleweki au inauma uma nini, haitaki kurudi. Chukua majani yake, majani ya mnyonyo, changanya na mchicha, changanya na unga wa mkaa, hiyo ni dawa. Saga iwe kama uji uji fulani hivi, pasha moto kivyo vyote vile. Unaweza ukaweka kwenye sufuria ukapasha, alafu bandika hapo, pap, funga. Ikae kama dakika 15 au nusu saa, kila siku ndani ya siku 5 utapata matokeo mazuri. Sina la ziada. Niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine. Bye bye.